Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto mikono ni midogo. Katika mazingira yale ya njozi, unaweza ukawa umeona mikono hiyo ni midogo kwa mtu fulani, ama ni mikono yako binafsi umeiona ni midogo. Je, itakuwa inaashiria nini? Je, itakuwa inamaanisha nini? Huwa ni ishara ya kuzungukwa na uaminifu, yani ina maana katika mfumo wa maisha yako basi ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine una hali na utu ambao umejijenga ndani yako unaokufanya wewe kuwa na uaminifu katika mazingira tofauti. Ni mtu ambaye pia unaaminika na watu wengine ambao wanakuwa wakikuzunguka. Unakuta kuna vitu vingi sana wanakushirikisha, vitu vingi sana wanakuamini sana, wanaweza kukuachia ama kukuambia endeleza kitu fulani kwa sababu ya uaminifu ambao unakuwa umekuzunguka katika uhalisia na asili yako ulionayo. Lakini pia unatakiwa kuwa makini zaidi, kwa sababu kuna kila ishara na dalili ya kwamba kuna mazingira ambayo yanaambatana ya kutokuwa na usalama. Inaweza ikawa ni usalama huo ukahatarishwa labda na watu ambao wanakuzunguka ama mazingira fulani yakapelekea wewe kukosa amani na vitu vingine. Lakini inatakiwa uweze kuchunguza mazingira yako kwa makini, wewe mwenyewe uwe makini katika masuala yako ya kikazi, mambo tofauti ambayo unakuwa unayafanya. Hii itakuimarisha zaidi na hii itakujenga zaidi, utakuwa ni mtu ambaye una uhakika na mambo. Lakini kubwa zaidi, endelea kumshirikisha Mungu, endelea kumwomba Mungu azidi kukuimarisha zaidi na akuepushie kila ambalo linakuwa ni baya, kwa sababu mabaya mengi huwa ni moja ya vitu ambavyo vinatukwamisha sisi kuweza kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini zaidi, lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa usaliti, na maana katika mazingira yako ambayo unakuwa ukiishi na kushirikiana na watu tofauti, inaweza ikawa ni mwenza ama marafiki, basi kuna kila dalili ya kuuzwa ama tunasema kusalitiwa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwachunguza watu wako wa karibu na ujue tabia zao vizuri, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanaweza yakaja kukuathiri baadaye kutokana na usaliti huo ambao utafanyika. Hatukatai upo usaliti ambao unakuwa ni mzuri, lakini pia kuna usaliti ambao hata kama ukifanyiwa basi unakuwa hauathiri mambo yako, lakini ni vyema ukawa makini, lakini usiache kumwomba Mungu yeye azidi kukusimamia na kukuimarisha ili mambo yako yaweze kukaa vizuri na kunyooka, lakini pia kuwa tayari dhidi ya mambo ambayo yatajitokeza katika maisha yako. Mambo hayo yanakuwa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kupaniki, lakini pia inatakiwa uwe ni mtu ambaye utakuwa unafikiri kwanza, ndipo unachukua hatua mbalimbali katika hali ya kutatua shida fulani, changamoto fulani ambayo inakusibu, ili maamuzi ambayo unakuwa umeyachukua yaweze kuwa rafiki na mazingira hayo ya tukio ambalo linakuwa limetokea ama jambo ambalo linakuwa limejitokeza. Niseme asante sana, Mungu akubariki, akujalie kila heri yake, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine.